Oi, mambo vipi? Ni aje, ni aje? I hope you good ladies and gentlemen. Hii hapa ni East Africa TV. Mimi hapa naitwa Shineda himself na mbele yako tuko na jamaa anaenda kama Omari Majani, ila muonekano wake jinsi alivyo unaweza kumfananisha na aliyekuwa mchezaji wa Simba Clatous Chota Chama. Yeye mwenyewe anajiita Chama wa Bunju, pacha yake na Chama. Mzee, mambo vipi?
Habari yako bwana?
Kama kaa bana, fresh sana.
Safi za kwako.
Kwanza unajipa asilimia ngapi za kufanana na Chama au ushasikia story ngapi unafananishwa na mtu kama Chama?
Bwana mimi nishawahi kulipiwa mpaka nauli shehe wangu. Na moja ya shabiki wa Simba bwana. Ananiambia bwana, wewe nishamlipia. Afika pale vipi mwana ndugu yangu? Wewe unafanana sana na Chama bwana, tukajua wewe unafanana wewe kama ndo Chama, nikamwambia hamna. Ni hivi tu uchebe labda na namna ninavyofanya cutting zangu labda, lakini tofauti mimi siko Chama, lakini watu wengine Bunju pale mtaani kwangu mara nyingi wa teacher teacher Chama Chama, unaelewa, tunajua unaendana na vibe unajua.
Wewe mwenyewe unajipa asilimia ngapi za kufanana na Chama?
Sijui bwana, lakini ukiangalia kwa nani hata 75.
Upande wa familia, ndugu, jamaa, marafiki, baba, mama, mjomba, washakupa hii comment ya kufanana na Chama au wakishamwona Chama na wewe huwa unatoa comment gani?
Hizo comments zipo kwa sababu mpaka nilivyokuambia issue ya daladala, maana yake mtaani, nyumbani unaona hivyo issue ya Chama, lakini wanakuambia fanana na Chama wengine bwana. Na mdogo wangu mwingine naye nikikuonyesha yeye tunaweza yani mimi naye tunafanana sana, alafu uchebe kama mimi. Naye anambia naye nishaye kulipiwa mpaka nauli ya kwenda mkoani. Kuna sehemu mimi naenda mkoani, naenda sehemu fulani, akamwambia bwana brother unaenda kutoka Morogoro alikuwa anakuja Dar. Ananiambia bwana mimi mtu wake ananiambia bwana mzee twende bwana tupige story na tupige picha na nini, alikuwa anajua yeye Chama. Kwa hiyo yeye sasa mjanja mjanja, mimi si mtu mzima. Yeye mjanja mjanja ile akaniambia bwana mimi nikasema mimi nikaenda naye na vibe mpaka leo, akanionyesha mpaka namba ya simu, jamaa vipi bwana bro Chama ushaenda kwenye mazoezi, unacheka tu.
Tuone jicho la kiufundi sasa, wewe ni mchambuzi wa soka. Taarifa za Chama kutoka Simba umezipokeaje na inatafsiri nini kwenye soka la Tanzania kwa timu ya Simba na wapenzi wa Chama kwa ujumla?
Kwanza ni kitu cha kujivunia kwa soka la Tanzania. Why? Kwa sababu unajua hizi deals za kutoka vilabu vikubwa Afrika kuja kutazama ligi yetu, unajua huwezi kusajili mpaka ufanye analysis ya mchezaji husika. Huwezi kufanya analysis ya mchezaji husika kama hujafanya general view analysis ya timu anayocheza. Unapoenda kuifuatilia timu hiyo, utaangalia ligi ya ndani anayocheza na michuano ya kimataifa ambayo Simba wamekuwa wakifanya. Kwa hiyo Simba imeweza kutambulisha Afrika kwenye maeneo kadha wa kadha kutokana na soka lao, kutokana na aina ya wachezaji ambao walikuwa nao, kwa maana ya top quality players. Mmoja ndo huyo ambaye unamuona Clatous Chota Chama ambaye amekuwa akionyesha kwenye viwanja vya ndani, ligi za ndani pamoja na michuano ya kimataifa. Kwa hiyo eneo hilo unaweza ukawasifu Simba, lakini pia unaweza ukasifia ligi kwa kuwa imetambulika. Lakini kwenye eneo lingine la kiufundi yule ni key player, yeye kama yeye ukiangalia zaidi ya magoli 9, assist 16 akiwa kwenye michuano tu ya ndani kama ya ligi. Kwa hiyo unaona ni eneo ambalo alikuwa ni nguzo katika eneo la upishi wa magoli na kufunga. Kwa hiyo yeye kuondoka, maana kuna pengo la mchezaji limeonekana pale, ambaye anayekuja sasa anapaswa kufeed lile eneo na kuziba mazingira kama yale. Itakuwa ni mchakato mgumu sana kwa Simba, either waamue kuondoka na falsafa yao nyingine ambayo ilikuwa haimtegemei Chama, ama waamue kutafuta quality player kwenye eneo la kusajili. Na tumeona wamesajili wachezaji wengi wakina Peter Banda, wakina Osman Sako. Kwa hiyo tutaangalia kama watakuwa wameangalia like for like player, kwa maana mchezaji aliyeondoka Chama na mchezaji anayekuja wanafanana kariba za uchezaji, ili waweze kufit mchezaji, wasibadilishe like for like replacement.
Inaitwaje like?
Yani mchezaji mwanaofanana, mfanano kwa mfanano, mabadilishano ya mfanano kwa mfanano, mabadiliko ya mfanano kwa mfanano. Kwa hiyo itategemea kama wao wataamua kufanya mbinu hiyo ya like for like replacement ama kubadilisha falsafa yao sasa iendane na wachezaji ambao wapo kwenye benchi lao la kikosi. Kwa hiyo ni swala la kuangalia, lakini so far Chama lazima tuseme upande wa faida ni Tanzania imetambulika, Afrika inaheshimika, inatathminika, kwa maana yake huyu ni mchezaji wa kigeni. Kesho na kesho kutwa haitashangaa kama na kule Berkane ambako inaonekana amekwenda Morocco, kama ikitokea na yeye kule akadeliver kama alivyokuwa akideliver Simba, nadhani sasa vilabu vingine vitaanza kusema kwani huyu ametoka wapi Tanzania? Tanzania ambao tunaona kuna Faisal, ambao tunaona kuna Muzamil, au mbona kuna kipa yule mzuri Manula, lakini hao watakuwa ni wazao. Kwa hiyo nadhani itakuwa na uwezo mkubwa sana wa kutangaza soka kupitia wachezaji hawa.
Sawa, pacha wa Chama. Mpira upo au unafananishwa tu na Chama lakini mpira hauchezi, upo tu kwa ajili ya kuuchambua?
Shehe wangu tumecheza daraja la pili, daraja la kwanza, UDOM kipindi nasoma miaka hiyo, Kuwa sana kwenye michuano ya TUSA na kufundisha na ufundisha kwa sababu nina leseni ya ukocha. Kwa hiyo sipo tu kwenye kuzungumza, nimeucheza daraja la kawaida kwa sababu pia unajua ile tuna ukisoma, ambapo nakwambia mimi nafika chuo, kwa maana yake ukisoma maana yake mpira na uwezo kwenda wote, hatujafikia daraja hilo Tanzania. Kwa hiyo kuna muda inabidi mpira ukae chini kidogo umalizie taaluma, lakini kwenye eneo la mpira pia nina taaluma ya mpira na ninafundisha mpira na nauzungumzia mpira hapa hapa kwenye East.
Namba ngapi unacheza?
Mimi winga yangu.
Winga teleza.
Kwa bahati mbaya anaonekana kama Chama ila anakimbia kama Kisinda.
Umefaidika vipi kwa mfanano huu watu kufanisha wewe na Clatous Chota Chama?
Na kwanza uzuri, kwa mfano hiyo unavyosema Chama wa Bunju, uzuri ni kwamba mtaani wanafahamu kwa sababu kuna baadhi ya timu za mtaani na nimewahi kufundisha, wa vijana wapo wananitazama mimi kama moja ya kioo kwenye eneo la taaluma, lakini pia kwenye ushauri kama mpira. Lakini sasa unaposema ukafanana na Chama afu ni kocha wa WhatsApp afu bado hapo haitoshi, anachambua, tunamuona kwenye TV, tunamsikia kwenye maredio. Kwa hiyo ile heshima ya taaluma na ninachokifanya ukijumlisha na mfanano wa Chama, basi ni plus plus tu mjomba wangu.
Watu watakuwa na mashaka. Basi akaulizwa huyu mzazi wake mmoja bana, kwa utafiti tafiti.
Adabu, kuwa na adabu wewe, kuwa niamini mimi. Kuwa na adabu.
Okay, tumeona mifanano mingi, mtu kama Kagere na baba yake, wewe na Chama. Tufafanue zaidi kuhusiana hii, yani inakuwa vipi zaidi?
Ngoja sasa nikwambie, huyo mdogo wangu niliokuwa nakwambia naye amefanana na Chama, yeye kijana kidogo, yeye ni mtoto mamangu mdogo. Umeelewa eh? Kwa hiyo sasa yeye hayupo hata kwenye damu ya mimi au uzao wangu mimi, lakini mimi na yeye tunafanana. Ukoo huu ni ile tu kwa sababu huwezi jua genes, lakini unajua kuna kipindi nikupe story, kuna mchezaji yeye yuko maeneo ya Urusi kama sikosei, yeye anafanana sana na Zlatan Ibrahimovic. Kumbuka Zlatan yeye ni mchezaji wa soka pale Sweden. Kuna kipindi ili sakata litokea, akaulizwa ile, vipi bwana, inasemekana bwana wewe unafanana na mcheza basket mmoja huko maeneo ya Urusi sijui wapi. Akasema bwana vipi bwana, sije kawa yeye anasema inawezekana kama wewe mama yake ndo alikutana kule kwa sababu alishawahi kuwa kule. Akamwambia hapana, nakudanganya. Huyo jua baba yangu kuna kipindi fulani alikuwaga maeneo ya Urusi kikazi. Kwa hiyo yeye muulizeni. Kwa hiyo ni utani tu, kwa hiyo lakini ni wanafanana ila hawahusiani. Unajua duniani wawili wa uumbaji wa Mwenyezi Mungu anajaribu kuonyesha kwamba yeye yupo. Kwa hiyo ni faraja kufananishwa na mchezaji mmoja katika wachezaji bora waliowahi kucheza kwenye ligi hii, lakini undugu hatuna, lakini yeye amefikia mbali kupitia mpira. Mimi nategemea kufikia mbali zaidi kupitia eneo la uchambuzi na masuala mazingine ya soka huko kwenye vijiwe vyetu Nongwa huko. Vijiwe Nongwa huko.
Ulikuwa unamfuatilia Chama before au baada ya kuja Simba kujulikana zaidi akiwa Simba ndio umeanza naye kumfuatilia au ndio umeanza kupata mfano huo kufanana na Chama?
Kwa bahati nzuri na mbaya, mimi mpira nafuatilia sana. Aidha inawezekana jina la Chama akiwa Zesco nimelisikia, lakini haikuwa point per se ya kusema unatazama. Unajua Afrika kuna wachezaji wengi sana eh. Yaani unaweza kwa wengine unawatambua, na ikitokea kuna notable action au kuna tukio la kushtua ndio unaenda kufuatilia, kwa sababu unafahamu inakuwa ni rahisi kufetch data. Lakini alipokuja Tanzania alionekana ni mchezaji mwenye CV nzuri, lakini hakupewa ukubwa huo. Ali yeye kama yeye kupitia kipaji chake ndio alipoamua kuitambulisha Tanzania, kujitambulisha kwa Watanzania na kutambulisha alipo huko Zambia aliko pamoja na dunia na Afrika kwa ujumla, kwa sababu hata alipokuja Simba alipewa heshima hiyo, lakini hakuwa anaitwa sana kwenye national team ya Zambia. Delivery yake maana yake ilimsaidia sasa yeye kuonekana huyu tunamjua anajua. Hata alipokuwa huku Zesco kuna kitu, alipokuwa Power Dynamos kuna kitu alikuwa anaonyesha, lakini baada sasa yeye kama yeye kuonesha kwamba kikosi chake kimeweza kumpa nafasi ya kuonyesha kipaji chake na ana deliver, sasa na yeye anarudi. Kwa hiyo nadhani issue kubwa ya utambulikaji mkubwa wa kiasi hicho ni akija alipokuja Tanzania.
Basi nipe tano mwanangu. Unajua sasa hivi kwa hiyo kuna mapacha wengi. Kuna pacha tu Isila Kisinda Kigoma. Kuna pacha wa Morrison yuko mmoja tokea Dodoma, pia anaishi Dar na mwingine yupo Kigoma kule kule kutana. Alafu upo wewe pacha nani? Wa Chama, mpo watatu.